Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu yetu anatuuliza swali kuhusiana na mwanamume ambaye anafanya kazi nje ya mji, anaenda huko ambako anafanya kazi, huko pia kuna mke mwingine. Huko anaweza kukaa miezi miwili mitatu, lakini akirudi kwa mke wake ambaye yuko naye muda wote au mke wa kwanza, basi anakaa naye wiki moja alafu anatokomea. Uislamu unasemaje katika hili? Ndugu zangu, lazima tufahamu Uislamu unalingania zaidi kwenye uadilifu. Na tunapozungumzia uadilifu lazima tufahamu ni uadilifu katika vitu gani. Sababu swala la kupenda, huwezi kusema mimi nitafanya uadilifu kwenye kupenda. Na kizungumzia kupenda, kila mmoja anafahamu, anajua. Yani huwezi kumpenda, kwa mfano kama wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wameingia wako na mke zaidi ya mmoja. Huwezi kusema kwamba nampenda mke huyu wa kwanza kama vile nitakavyompenda mke yule wa pili. Hii ni miliki ya Allah Tabaraka wa Taala. Swala la kupenda ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa huwezi kuwa na kiwango maalum kwamba nawapenda wote sawa sawa. Hiyo never, haiwezi kutokea hata mara moja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anazungumza katika maneno yake, hata ufanye pupa ya aina gani, lakini huwezi kufikia katika ile daraja kwamba wote unawapenda katika kiwango kimoja au katika daraja moja. Huwezi kufikia hiyo. Lakini uadilifu tunaozungumzia ambao unakosekana katika familia zetu au katika ndoa zetu ni uadilifu katika vitu takriban vitatu au zaidi ya vitatu. Ni uadilifu katika kuwapatia mavazi wanawake, ni uadilifu katika kuwapa chakula, ni uadilifu katika kuwapa makazi, ni uadilifu katika kuwapangia zamu. Hizi sehemu zote hizi zinahitaji uadilifu, na ndio maana ya maneno ya Allah Tabarak wa Taala anasema, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa agizo, anasema oweni wanawake wanaokupendezeni. Akaanza wawili, oa wanawake wawili, watatu, wanne. Lakini kama mtu atachelea, ataogopea, akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mtaogopea kwamba hamtokuwa waadilifu katika ndoa zenu, hamtokuwa waadilifu katika hao wanawake ambao mmewaoa, basi jiepushe na kufanya ongezeko la wanawake. Fawahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema basi baki na mmoja au oa mmoja tu. Kwa nini? Kama utaogopea kwamba nikioa mke mwingine nitaanza kufeli kwenye kugawa zamu, huku nitagawa, atakuwa na siku tatu, huyu atakuwa na siku tano, tayari ushafeli, uadilifu hakuna. Na hii ndio sehemu ambayo inahitajika uadilifu. Lakini kwenye huyu atakuwa ana nyumba yake, huyu hatakuwa na nyumba na wala hana haja ya kupewa nyumba. Uadilifu utakuwa haupo kabisa pale. Huyu atakuwa anavalishwa nguo na huyu atakuwa anapewa matambara. Uadilifu hakuna kabisa. Huyu atakuwa anapewa chakula, huyu atakuwa anapewa mabaki ya chakula ambayo amebakiza mwenzake. Hapa uadilifu hakuna na wala hakuna ulazima mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mwanaume akishajitambua kwamba yeye hana uwezo wa kutekeleza haya, ni bora ajiweke mbali asije akaingia katika vita kati yake yeye na Allah Tabaraka wa Taala. Sasa swali letu la msingi na sehemu tunaposimamia, mwanamume ambaye ameoa mke halafu kaongeza mwanamke mwingine, kule alikoongeza mwanamke mwingine anakaa miezi mitatu bila maelezo yoyote, bila sababu yoyote, halafu anarudi huku anakaa wiki moja, anaondoka anaenda kule anakaa miezi mitatu. Hapa moja kwa moja ni dhuluma, dhuluma ya hali ya juu sana. Kama hakuna sababu yoyote, kama hakuna maelezo yoyote ambaye anamsababisha akae miezi mitatu kule na huku akae wiki moja, na hakuna makubaliano kati ya mke wake huyu.
Basi anamfanyia dhulma huyu na anajidhulumu mwenyewe, na ajue kwamba hiyo dhulma ni dhulma siku ya Kiyama. Ataenda kwa Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa amemili upande mmoja, bega moja limeshuka kwa sababu ya kutomtendea haki huyu ambaye ni mwanamke ambaye anapata wiki moja, kule anapata miezi mitatu. Tahadhari ambayo nataka niitoe na tambii kwamba wanamume wenzangu, masala ya kuongeza mke zaidi ya mmoja ni jambo ambalo linakubalika kisheria, wala halina kizuizi. Sheria inaturuhusu, lakini tusiitumie sheria vibaya, kitu ambacho kinaweza baadaye ikawa ni majuto kwetu sisi. Maisha ya dunia ni maisha ya kawaida sana, ni maisha ya kutudanganya sana. Tunaweza tukasema sisi ni wajanja, tunajua kuongea, tunajua falsafa, lakini kuna siku tutasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwanamume ambaye hana uwezo wa kumiliki mke zaidi ya mmoja, basi asijiingize kwenye janga, asijiingize kwenye matatizo. Kwa hiyo huyu mwanamke mpaka sasa hivi tunamuelezea ni kwamba hatendewi haki na mume wake, anafanyiwa dhulma ya hali ya juu, na kama kuna watu wako jirani naye basi wanaweza kumshauri huyu mwanamume na kumpa nasaha kwamba kile kitendo anachokifanya si kitendo ambacho kipo kisheria, na ni anajitengenezea mazingira mabaya kati yake yeye na Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.